Karibuni tutafakari pamoja katika tafakuri yetu isemayo, Je, wewe umeokoka au bado? Na hii ni sehemu yetu ya kwanza, na kichwa cha habari kinasema dhana ya kuokoka. Dhana ya kuokoka ni mojawapo ya dhana zilizoleta changamoto sana katika Ukristo. Kuna wale wanaodai kuwa tayari wao wamekwisha kuokoka. Wanadai wameokoka baada ya kile wanachokiita kukata shauri au kujiunga na makanisa fulani au baada ya kujiunga na makundi yenye itikadi fulani katika imani. Basi kuna mtu mmoja aliniuliza kama ninakunywa pombe. Nami nikamwambia kwamba sinywi pombe. Mara akaniuliza, au mwenzangu umeokoka? Sasa sikuweza kuelewa mahusiano ya pombe na wokovu, lakini nadhani pengine kuna itikadi nyingine za imani zinazodai hivyo. Vilevile kuna wale wengine wanaopinga dhana ya mtu kuokoka akiwa bado hai duniani, nao wanadai mtu anaokoka baada ya kufa. Mabishano haya yamedumu sana kati ya makundi haya mawili. Kila upande unaona upande mwingine una makosa. Ukiyasikiliza mabishano haya, utagundua yanaelezea kuokoka kama thawabu ya mwisho wa maisha yetu hapa duniani. Thawabu hiyo ni ile ya kuingia mbinguni, ambapo kuna wale waliojihakikishia tiketi ya kuingia katika mlango ule mwembamba. Vilevile kuna wale wanaodai tiketi zinapatikana mlangoni wakati wa kuingia mlango ule mwembamba. Tafakari yetu ya leo itazungumzia dhana hii kwa kuanza kuhoji. Kwa nini tunachuja mbu na kumeza ngamia? Kama Yesu alivyotuambia katika Mathayo sura ya 23 mstari wa 24. Kwa nini tunahangaika na mambo madogo madogo ya kiimani na kusahau mambo ya msingi? Hivi je, tunahitaji kweli kujua tunaokoka lini? Kwa nini hatujitahidi kujua tutafanyaje tuweze kuokoka iwe leo au baadaye? Tunabaki tukipoteza muda kujadili wakati wa kuipata tiketi, lakini tunasahau kujadili namna ya kuipata tiketi yenyewe, iwe ni leo au pale mlangoni. Yesu alitufundisha juu ya hili kwamba tukeshe kila wakati ili tupate kuokoka. Luka 21 mstari wa 36. Kwa nini basi hatujitafakari ikiwa kama tunaeneza chuki ambayo haitupatii tiketi iwe leo au baadaye, na hivyo kuweka mikakati ya kueneza upendo? Kwa nini hatuhangaiki kueneza matumaini kwa wale wasio na tumaini, kazi ambayo inatuhakikishia thawabu bila hofu ya kuifikiria tunaipata hiyo tiketi leo au kesho? Kwa nini hatujihoji kama tunaeneza magomvi na mgawanyiko ambayo ni kikwazo na zuio la kupata tiketi leo au pale kwenye lango la kuingilia, na kujitahidi kuleta amani? Mbona basi hatujishughulishi kujali kuleta msamaha pale palipo na makosa kama sifa mojawapo ya kupata tiketi ya kuingia wakati wowote? Kwa nini tusipambane kuleta mwanga pale palipo na giza lizuialo upatikanaji wa tiketi, iwe leo au baadaye? Iweje tusihangaike kuleta furaha badala ya huzuni? Kwa nini jitihada zetu zisiwe katika kufariji wanaohitaji faraja? Maswali haya na mengineyo ndiyo ya muhimu kwetu sisi kuhangaika kuyatafakari na kuyazingatia badala ya kubishana ni lini tunaokoka. Tuepuke kuwa na maoni makubwa juu yetu wenyewe, tukitamba kwa majivuno na maringo kana kwamba tunastahili haki. Sio kazi yetu kutamba tumeokoka au kujiita watakatifu, wanyenyekevu, watu wema, wakamilifu na kadhalika. Tuyaache hayo yawe ni maoni ya Mungu juu yetu. Sisi tujitahidi kusema kwa unyenyekevu kama Mama Maria, sisi ni viumbe dhaifu tusiostahili, lakini ni kwa neema yake Mungu ndiyo itakayotustahilisha. Sanjari na hilo la kuokoka, utasikia pia watu wakisema, dhehebu langu ndiyo watakaopata fursa ya kuingia geti lile jembamba. Wafuasi wa dini hii hawana nafasi katika ule ufalme, yule haingii ng'o, na kadhalika. Lakini tunasahau kwamba mawazo yetu sio sawa na mawazo ya Mungu, wala njia zake si sawa na njia zetu, kama tunavyoweza kusoma katika Isaya sura ya 55 mstari wa 8 mpaka wa 9. Kwa nini basi tunamsaidia Mungu kuamua? Hatima yetu ya baadaye tumwachie Mungu. Sisi tujitahidi kukesha tukiomba ili tupate kuokoka. Lakini mpaka hapa bado hatujatafakari maana kamili ya wokovu. Hivyo basi tutaendelea na tafakari hii. Tumsifu Yesu Kristo.